Simba wa Nyika, naomba sasa kwa heshima kubwa uje hapa uweze kuwakaribisha rasmi wageni wako uliowapokea leo kwa niaba ya chama na kusema lolote ulioliandaa, ili baada ya hapo tuanze kukaa mkao wa kula kupata hotuba maalum kutoka kwa kiongozi wa chama. Mwenyekiti wa chama, tafadhali karibu sana.
ACT Wazalendo,
Taifa kwanza leo na kesho.
ACT Wazalendo,
Taifa kwanza leo na kesho.
ACT Wazalendo.
Taifa kwanza leo na kesho.
Teremsha tanga, safari.
Endelee.
Asante ndugu kiongozi wa chama, ndugu makamo wa mwenyekiti, ndugu katibu mkuu wa chama chetu, ndugu manaibu katibu mkuu, ndugu mshauri mkuu wa chama, ndugu mshauri wa chama, ndugu viongozi na wanachama wenzangu, salamu alaikum. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutuweka hai, akatujalia afya njema, na leo hii akatuwezesha kufika kwa wingi katika shughuli hii adhimu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini pili, nichukue fursa hii kuwashukuruni nyote ambao mmeacha shughuli zenu mbalimbali na mkaamua kuja unga mkono shughuli hii. Nasema nyote asanteni sana. Tatu, niwashukuru sana waandalizi wa shughuli hii wote kabisa. Wamefanya kazi ambayo mimi sikutarajia. Kwa hivyo kumbe sasa hivi tukisema tuko tayari, tuko tayari kweli. Lakini shukrani maalum zinawaendea wageni wetu. Kwanza, madiwani 9 wa kata za mkoa wa Dar es Salaam. Pili, wabunge wa hedi wa 20 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Na tatu ni Bi Obama, kwa kuamua kwa maksudi kwamba wakati umefika kwamba chama alichokuwepo kumbe kimepitwa na wakati. Kwa hivyo kashirikiana na sisi kuendesha safari, tuendelee. Asante Bi Obama. Tunashukuru wazee wa asisi wa chama kile ambao kumbe muda wote walikuwa na madukuduku ya kutaka kuungana na sisi, na leo wamefuata fursa hiyo, wamejiunga na sisi. Kwa hivyo wote nawaambia asanteni, karibuni sana kwenye chama cha ACT Wazalendo. Chama hichi hakina muasisi, tunaelewana?
Chama hichi hakina nini? Mwasisi. Sote sote, hata uliojiunga leo ni sawa sawa na wanachama wengine wote kabisa. Na yasema haya ili mujione mko nyumbani kabisa. Karibuni sana sana. Ndugu wanachama wote, ukimwacha Bi Obama, wote ambao leo tumewakaribisha na kuwakabidhi chama au kadi za chama, walikuwa ni wanachama wa chama cha wananchi CUF. Na mimi nataka niseme kama alivyosema Ali Saleh, wakati tunateremsha tanga, wakati tunashusha tanga, wenzetu hawa hasa wabunge na madiwani walikuwa na wakati mgumu sana. Je, washushe tanga pamoja nasi ama wasubiri? Na mnakumbuka mimi kila wakati nikisema uhuru ni wao. Sisi hatutaki kuwalazimisha kufanya chochote kile, maamuzi ni yao. Lakini kwa uzalendo wao waliokuwa nao walituambia na tukakubali kwamba jamani, tuacheni tuweko huku tumalize muda huu, kwa sababu zile ambazo Ali Saleh kazitaja. Sina sababu ya kurejea, lakini hawa wamebaki, walikuwa CUF ukiwaona hivi, lakini nyoyoni mwao kutoka siku tuliyoshusha tanga walikuwa na ACT Wazalendo. Na nataka niweke wazi hasa kwa wanachama ambao wanagombea nafasi mbalimbali, mnawapaka matope sana hawa kwamba ni wasaliti. Yaani mtu anataka achaguliwe na wanaona karata yake kuchaguliwa ni kwa brand hawa kama ni wasaliti. Hawa si wasaliti. Hasa huko Unguja na Pemba nawaambia wazi wazi, hawa si wasaliti. Hawa tumekuwa nao bega kwa bega, na kama hamjui nawaambieni, sisi chama chetu ruzuku yetu ni ndogo sana. Mambo mengi ambayo tukiyafanya tukiwategemea wao hawa kabisa. Hakuna wakati wowote ule tulipokuwa na tatizo tukawaambia wakakataa. Wakati wote ule wakiwa najibana, hizo posho wenyewe ni posho uchwara, lakini walikuwa wanajitoa. Kwa hivyo, halafu kuna mtu ambaye hajapatapo hata siku moja kutoa hata shilingi 10,000 kwa chama, anawasema hawa. Tuacheni hawa bwana, mimi nasema ni mashujaa wetu. Na leo bwana yule sijui kama atalala leo, sijui kama atalala leo, maana chama kiko wapi sasa hivi? Chama chake kiko wapi sasa hivi? Si walitufukuza tukawachia chama chao. Tumewachia chama chao, lakini la kushangaza, miezi sijui mingapi, 18 sasa, kila wakisimama Maalim Seif, Maalim Seif, Maalim Seif, Maalim Seif, Maalim Seif, Maalim Seif yuko kwenye ACT.
Wazalendo kakaa raha mustaraha kabisa, raha mustaraha, sawa sawa, raha mustaraha. Kwa hivyo fanya ni siasa. Watu wanakwenda Pemba kwa kutumwa wakamtilie fitina Sefu. Hey. Hey. Mmekaa siku ngapi Pemba? Hebu niambieni, mmempata mtu gani kutoka ACT akaunga mkono nyie? Nani mmempata? Kwa hivyo nasema ndugu zangu, hawa tuwaheshimuni sana. Na sasa uchaguzi unakaribia, wana haki sawa wakipenda kujaza fomu kugombea ubunge tena, wana haki hiyo, kila atakayependa kabisa. Watachuana. Kama wewe unataka jimbo, chuana, chuana, ujitayarishe kwa kuchuana. Lakini niseme kabisa kabisa, kamati kuu kesho itakutana kwenye majaliwa inshallah. Tuna matumaini taratibu zote kuanzia uchukuaji fomu hadi vikao vya kura za maoni, uteuzi wa vikao, wote utaratibu utatolewa baada ya kikao cha kamati kuu. Na mimi naamini Jumatatu kiongozi atawaeleza wananchi utaratibu wote ambao upo. Kwa hivyo tunaingia kwenye uchaguzi. Tafadhalini sana, kila mwenye nia wa chama hichi aache lugha za kuwakashifu wenzake. Kila anayetaka kugombea aache lugha ya kuwakashifu wenzake, alete ajenda yake, awaeleze wapiga kura mipango yake, vipi atasaidia jimbo au kata, kila mmoja. Pili, hatutaki kwamba mtumie majina yetu. Kiongozi hana mgombea, mwenyekiti hana mgombea, makamo wangu hawana wagombea, katibu mkuu hana mgombea, na manaibu wa katibu mkuu hawana wagombea. Sisi kwetu wanachama wote ni sawa sawa kabisa. Kwa hivyo mtu wote atakayetumia jina la Maalim Kanambia, you are disqualified. Sawa sawa. Yoyote atakayesema kwamba kiongozi mimi nimezungumza Kanambia, you are disqualified. And I'm very serious. Mimi ndo mwenyekiti wa chama hichi. Naamini kabisa vijana wa Amani wataniletea ripoti ya kila mmoja. Kila mmoja ataniletea ripoti yake, nini anafanya huko. Na Amani, nanyi kazi yenu ni kufuatilia mambo, sio kumjenga mtu au kumbomoa mtu kabisa kabisa. Lakini la tatu, hatutaki mtindo wa rushwa katika chama chetu. Sisi tunasema CCM kwamba ni chama cha rushwa. Leo miongoni mwenu watakuleta mtindo ule ule. Amani watafanya kazi. Na mimi nawaambieni, wakituletea ushahidi kamili kwamba huyu katoa rushwa, ndio mwisho wake, hana safari tena huyo.
Mwenyekiti nitalisimamia hilo, mimi ndio mwenyekiti wa vikao, sawa sawa, nitalisimamia hilo. Kwa hivyo natoa onyo kwa wote wote wenye nia ya kugombea, they should behave themselves. Kila mmoja afuate kanuni na taratibu zetu za chama, sawa sawa. Ndugu zangu, nasema kwamba mimi kazi yangu ni kuwakaribisha wageni, halafu nimpe jukwaa kiongozi wa chama. Msikie vitu hapo. Lakini kabla sijaondoka kiongozi, nataka niseme kwamba tumekusudia kuingia kwenye uchaguzi, hatwendi kushiriki, tunakwenda kushinda. Hatwendi kushiriki, tunakwenda kushinda. Na katika akili ya kila mmoja wetu hilo aliweke mbele kwamba sisi sio chama sindikiza, ni chama ambacho tunataka ushindi. Na kwa nini ushindi tusipate? Kwa nini ushindi tusipate? Tuna viongozi wazuri wa chama waliobobea ambao they are committed kuona kwamba Tanzania inabadilika. They are committed kuona kwamba tunawavusha Watanzania katika janga la umaskini na kuingia katika maisha ambayo binadamu wa karne ya 21 anapaswa kuishi. Tunasema hivi kwamba madhumuni yetu ni kujenga Tanzania yenye kupaa kiuchumi na kuwafanya wananchi wake wawe na maisha bora na furaha. Kazi na bata. Kazi na bata. We are committed to that. Sasa kwa nini ikiwa hilo ndo tunalisimamia, kwa nini tushindwe? Hatuwezi kushindwa. Wenzetu wanaongoza dola wameshindwa kuiongoza nchi. Tunasikia tu maahadi, mambo yanajengwa, sijui manini, ema Bombardier, CGR, Bwawa la Nyerere, sijui flyovers. Sawa, lakini wamekwenda kwa wananchi wakaona maisha yao wanaishi vipi. Kama uchumi unakuwa lakini mwananchi hanufaiki na kukua huko, basi ukuaji huo hauna maana yoyote kabisa, hauna maana yoyote kabisa. Kwa hivyo nasema sisi hatuna sababu kwa nini tusishinde. Lazima tushinde, lazima tupate wagombea wazuri kwa kila jimbo, kwa kila kata, tupate wagombea wazuri wanaoaminika, sawa sawa, sio wahuni wahuni. Wahuni waende kule kwenye chama kile. Sisi tunataka watu committed, wako katika kujenga chama chao kwa maslahi ya Watanzania. Sawa sawa, waheshimiwa, sawa sawa. Na mimi namsikia sana ndugu yangu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, juzi kwenye bunge katuambia kutakuwa na uchaguzi huru na wa haki, lakini maneno tu, ni maneno tu.
Utapataje uhuru, uchaguzi huru na wa haki ikiwa tume ni hii hii, tume ya uchaguzi iliyochaguliwa na yeye mwenyewe mgombea, makamishnazi wote na mwenyekiti wamechaguliwa na wao, na katibu wa tume anachagua yeye. Mwaka 1995 uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi kule Zanzibar, katibu alikuwa katibu wa tume wakati huo ndugu Abu Talib alipomwendea ndugu Salmin Amour kwamba mheshimiwa, umeshindwa. Salmin akamwambia, ebo, kwani mimi nimeteua nyinyi ili nishindwe? Toka hapa. Wakabidi wamridhishe bwana mkubwa. Kwa hivyo ndugu yangu ACT Wazalendo, ndugu yangu Rais Magufuli, actions speak louder kuliko nini? Maneno. Leo tuna wakurugenzi katika wilaya ndio wanaosimamia uchaguzi, unawateua wewe na kushawapa vitisho kwamba atakayetoa jindo tutapambana, kwa sababu mimi nimekupa gari na kila kitu, halafu unaambia sisi imeshindwa. Hilo haliwezekani. Sasa uchaguzi huru uko hapo. Vyombo vya ulinzi vyote ni matawi ya CCM, yote kabisa. Kwa hiyo nasema tujue tunakwenda kwenye uchaguzi, msitegemee mambo laini. Sawa sawa, lazima tujipange, tujipange na useme lolote liwalo liwe, lakini lazima kama wananchi wametuchagua, lazima wewe mbunge utangazwe. Sawa sawa. Kama wananchi wamekuchagua wewe diwani, lazima utangazwe. Hakuna sumile hapo. Na mimi nawaambie deep state Zanzibar mmezoea kutuibia, kutunyang'anya, lakini nasema hiyo ni historia. Hiyo ni nini? Tukiwa na kiongozi jamadari wetu Zitto Kabwe, tunawaambia CCM wa bara na wa Zanzibar, mara hii hamtunyang'anyi ng'oo kabisa, hamtunyang'anyi ng'oo. Kama mheshimiwa utataka lazima kwamba mtu wako atangazwe, atangazwe kwa misingi gani? CCM imepoteza mvuto. CCM kazi yao ni rushwa. Maisha ya wananchi ni mabaya kwa Zanzibari. Leo Zanzibar nawaambieni na bara vile vile, mtu wakati mwingine anakaa hata chai anakunywa maji matupu, halafu bado mchaguliwe tu, sio mchaguliwe mkae kwenye madaraka tu, inatosha. Sawa sawa, inatosha. Imetosha kabisa. Kama ni noma iwe noma, kama ni noma iwe noma. Msimamo wetu mara hii bara, mjitayarishe kutusaidia Zanzibari. Sawa sawa, mtusaidie Zanzibari na Wazanzibari mara hii. Wao wanasema Maalim ana huruma sijui nini. Huruma sasa hivi nishazitia mfukoni. Sawa sawa, I mean, I say what I mean. Sawa sawa. I say what I mean. Sasa nimalizie hapa. Mwenyekiti wa mkoa ametuchokoza, ametuambia tu sijui wajue vipi na nini. Mimi nasema siku nyingi nimesema, nimewaambia waandishi hawa siku nyingi kwa jamani, nilikuwa natafakari sawa sawa, na shauriana na wenzangu sawa sawa, tafaruki, tafakur nzito kabisa. Na juzi niliwaambia pale kwamba nishafanya maamuzi. Tushafanya nini? Maamuzi. Maamuzi gani? Nitayatangaza rasmi tarehe 28 mwezi huu kabisa, tukijaliwa. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hivyo jitayarisheni tarehe 28, msikie maamuzi yangu ni yapi. Sawa sawa. Na inshallah iwe ni maamuzi mtayapenda nyote inshallah. Sawa sawa. Tupo. Tupo. Haya. Haya, lete kidogo vitu huko. Sina mkaribisho moja kwa moja. Sasa vijana wetu tayarisheni nyimbo nzuri sana ya kusisimua. Sawa sawa. Na sote tuliomo kwenye ukumbi tusimame sasa kumkaribisha kiongozi wa chama chetu kuja alihutubia taifa. Kiongozi, karibu.
Ewe ulo na imani, mthamini wa pendo, ulo mwingi wa hisani, umevumilia vishindo, waulize alopata nani, wao au wewe mzalendo, waulize alopata nani, wao au wewe mzalendo. Subira, subira huvuta heri ya Ilahi na shukuru, hiana na zenu shari, wapi leo zimefika.
ACT Wazalendo,
Taifa kwanza leo na kesho.
ACT Wazalendo.
Taifa kwanza leo na kesho.
Ndugu viongozi waandamizi wa chama, mwenyekiti wa taifa wa chama, makamu wenye viti wote wawili, Makamu mwenyekiti Zanzibar ndugu Juma Duni Haji na makamu mwenyekiti Bara Mama Dorothy Semu, katibu mkuu wa chama ndugu Ado na manaibu makatibu wakuu ndugu Mazrui na ndugu Bashange, mshauri mkuu wa chama ndugu Shaban Mambo na ndugu Juma Sanani, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, waheshimiwa wabunge au waliokuwa wabunge, kisheria bado ni wabunge kwa sababu government notice bado haijatoka, ndugu wanahabari, wanachama wenzangu wa ACT Wazalendo, mabibi na mabwana. Mimi nianze na hili ambalo Maalim amelimalizia la kauli ya mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam kuhusiana na mchakato wa ndani ya chama. Wanaona viongozi tumekaa kimya sana, hatujasema wakati wenzetu wanasema. Viongozi wenu tunatambua kwamba Watanzania wanataka mabadiliko, na sisi tumejiandaa kwa njia zote kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata mabadiliko. Tunatambua kwamba nchi yetu inahitaji sera ambazo zitainua hali ya maisha ya wananchi. Tunafahamu kwamba nchi yetu inahitaji serikali ambayo itawapa katiba mpya. Tunafahamu kwamba nchi yetu inahitaji viongozi ambao watafanya marekebisho makubwa ya muungano wetu ili uwe muungano wa haki, sawa na wa kuheshimiana. Nachotaka kuwahakikishia ni kwamba sisi kama viongozi tutawapa hilo Watanzania. Ni dhahiri mwenyekiti wa mkoa alitaka leo mimi na mwenyekiti tutangaze sasa uchaguzi unakuja, tunafanya nini? Mwenyekiti kesha sema upande wake kwamba tarehe 28 atatangaza hilo ambalo yeye ameshaliamua. Hatujui ni nini, lakini tutamsikiliza tarehe 28. Mimi kama mnavyofahamu, nilichaguliwa na watu wa Kigoma mjini kuwawakilisha. Kwa ni lazima nirejee Kigoma nizungumze na wanachama na viongozi wa chama tukubaliane, kisha niweze kusema ni nini ambacho tunaenda nacho kwenye uchaguzi mkuu. Nafahamu kwamba wanasema ukitaka kuruka lazima uagane na nyonga, au sio? Sasa mimi nyonga yangu ni wananchi wangu wa Kigoma mjini, lazima nishauriane nao, lakini naamini watatupa ushauri ambao unazingatia mahitaji ya taifa. Watatupa ushauri ambao utapelekea tuweze kuibadilisha nchi yetu. Watatupa ushauri ambao sio wa ubinafsi wa kuitazama Kigoma tu, bali watatupa ushauri ambao unaitazama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na unaitazama Zanzibar, ili tuweze kuwapa Watanzania mabadiliko wanayoyataka. Leo ni siku ya furaha sana kwetu sisi wana ACT Wazalendo. Ni siku ambayo jitihada zetu za kujenga chama imara mbadala na kimbilio la wapenda demokrasia zimeanza na zinaendelea kuzaa matunda. Zikiwa siku chache baada ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuvunjwa na siku chache baada ya kuwa tumempokea mwamba wa Kusini ndugu Suleiman Bungara ambaye nimemkabidhi kadi rasmi hapa leo, ambaye Bungara maarufu wanamuita Bwege, na pia kumpokea msanii maarufu wa kizazi kipya ndugu yetu wa kazi. Leo tumekutana kuwapokea waliokuwa waheshimiwa wabunge 21 katika bunge lililovunjwa hivi karibuni. Hii ni heshima kubwa kwa chama chetu na uthibitisho kwamba chama chetu kinazidi kuimarika, kuaminika na kushamiri miongoni mwa wapenda maendeleo wa nchi yetu. Kutokana na kukubalika kwa ACT Wazalendo, magwiji hawa 21 tena waliokuwa wabunge katika kipindi ambacho tulishuhudia baadhi ya wabunge wakiuza utu wao na imani waliopewa na wananchi kwa kile kilichoitwa kuunga mkono juhudi, wameamua kujiunga nasi katika chama kinachokuwa kwa kasi zaidi kuliko vyama vingine vyote hapa nchini, chama cha ACT Wazalendo. Kwa niaba ya wanachama wenzangu, ninawashukuru sana kwa imani kubwa mlioonyesha kwa chama chenu na kuwakaribisha sana kwenye mabadiliko ya kweli. Karibuni sana na kazi iendelee. Kwa nini tumewapokea wabunge hawa na madiwani ambao tumewapokea leo? Ndugu zangu, pengine mnajiuliza kwa nini imekuwa rahisi kuwapokea wanachama hawa wapya? Jibu ni jepesi sana. Kwanza, chama chetu kiko wazi kwa kila Mtanzania mwenye nia njema na nchi yetu kujiunga nasi. Pili, wanachama hawa wapya kama walivyo Watanzania wengine wengi wamekuwa nasi bega kwa bega wakati wote bila hata kuwa kabla ya kuwa wanachama rasmi. Tatu, hawa ni miongoni mwa wabunge makini walioendelea kusimama imara kusemea kero za wananchi na hivyo kuongeza sauti ya ACT Wazalendo bungeni katika kupambania haki za kiraia na haki za kiuchumi kwa wananchi wote. Kama mwenyekiti alivyosema, walikuwa chama kingine kwa kiwiliwili tu, lakini mioyoni mwao toka tarehe 18 Machi walikuwa tayari ni wanachama wa ACT Wazalendo. Napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha watu wote wenye mapenzi mema na nchi yetu kujiunga na ACT Wazalendo, kuiunga mkono katika harakati zake na kuirudisha nchi kwenye misingi iliyoasisiwa na waasisi wa taifa hili. Ndugu wanachama na ndugu wanachama wetu wapya ambao sasa kama mwenyekiti alivyosema hakuna upya. Baada ya kujiunga rasmi na ACT Wazalendo, mko huru na mnazo haki zote kama mwanachama mwengine yoyote. Kwetu hakuna mwenye chama. Hiki ni chama cha wanachama wote na ni chama cha umma wote wa Watanzania, Tanzania bara na Zanzibar. Hivyo kuanzia leo mnalo jukwaa moja kubwa Nalo jukumu moja kubwa, nalo ni kuhakikisha tunashinda uchaguzi wa rais wa Zanzibar na tunaulinda kuuhami ushindi wetu. Vile vile tunalo jukumu la kuhakikisha tunang'oa mizizi ya chama katili na dhalimu nchini kwetu kwa kushinda uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viti vingi vya ubunge, na hivyo kuunda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuleta furaha kwa Watanzania. Ndugu wanachama na ndugu wananchi, tunazo sababu nyingi za kujivunia waliokuwa wabunge kujiunga na chama chetu, na bado milango iko wazi kwa wanaotaka kujiunga kwenye jukwaa la uhakika wa mabadiliko. Tunajivunia wabunge ambao walitumia muda wao kufanya kazi ya kuisimamia serikali na kutaka mabadiliko ya muundo wa muungano ili Tanzania iwe na muungano ulio sawa, wa haki na wa kuheshimiana. Licha ya kwamba walikuwa wanaisimamia serikali tukutu isiyosikia na isiyojali, lakini wao wana uzoefu mkubwa wa kukabiliana na mikingamo, dhoruba na mapito mazito. Ni watu wasioyumba na ambao walidharau ukandarasi wa kununua utu wa watu kwa kinachoitwa kuunga mkono juhudi. Tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa kihistoria, tukiwa na watu wa aina hii, tunaingia kwenye uchaguzi tukiwa na matumaini makubwa sana, na tunakuombeni Watanzania mtuunge mkono. Wabunge hawa wastaafu wanahitajika zaidi katika miaka 5 ijayo, ambapo mambo ya msingi ya muungano ambayo hayaleti usawa, haki na kuheshimiana vinatakiwa kuzikwa kwenye kaburi la sahau. Ni miaka 5 ya kuunda serikali mpya ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Zanzibar zitakazosimamia uundwaji wa tume ya pamoja ya fedha za muungano, kuondoa unyonyaji, ukandamizwaji na kudogoshwa kwa sehemu moja ya Jamhuri ya Muungano. Ni miaka ya kuirudisha nchi kwenye misingi. Sina mashaka wanachama wetu hawa wapya na wengine watakaojiunga hivi karibuni wataendeleza ukali wa hoja hizi wakiwa ACT Wazalendo. Na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mwaka huu tutakapounda serikali zote mbili, tutaanza hatua muhimu kabisa za kurekebisha muundo wa muungano na kufanya marekebisho makubwa na maboresho makubwa ya uchumi wetu. Ndugu zangu wanachama, viongozi na Watanzania mnaonisikiliza, baada ya uchaguzi wa mwaka 2020, sisi ACT Wazalendo tumedhamiria kuijenga Tanzania inayopaa kiuchumi na yenye maisha ya raha na furaha kwa watu wetu wote, tukibuni na kutekeleza sera zitakazohakikisha uchumi shirikishi unaozalisha ajira nyingi na bora. Chama chetu kitaongoza serikali zitakazovutia uwekezaji kutoka nje, FDI, Foreign Direct Investment, ili kuongeza mitaji nchini na kupanua shughuli za kiuchumi, shughuli za uzalishaji mali. Tumekusudia kuongoza serikali zitakazotumia nafasi yetu ya kijiografia ya kuzungukwa na nchi nyingi zisizo na bahari kufaidika kiuchumi na kuhudumia nchi nyingine kwa kuifanya Tanzania kuwa kituo kikuu cha usafirishaji na biashara katika eneo la maziwa makuu. Tutawekeza zaidi kwenye shughuli za wananchi wengi, hususan kilimo, kwa kuongeza eneo linalotumika kwa kilimo cha umwagiliaji, uvuvi na ufugaji. Lengo la yote haya ikiwa ni kuongeza shughuli za kiuchumi kwa watu wetu. Uchumi wa watu Ndio unaojenga taifa imara na sio uchumi wa serikali. ACT Wazalendo inataka kujenga uchumi wa wananchi kupitia vyama vyao vya ushirika, jumuiya za wafanyabiashara na vyama vya wafanyakazi. Tanzania itakayoongozwa na ACT Wazalendo baada ya Oktoba mwaka huu itakuwa ni Tanzania yenye huduma bora za jamii, tukitoa elimu bora inayokwenda na wakati, inayozalisha wahitimu wenye weledi, ubunifu na uwezo katika nyakati hizi za sayansi na teknolojia. Tanzania yenye wakufunzi wa kutosha, madarasa na vitendea kazi, huku mkazo ukiwekwa zaidi kwenye elimu ya ufundi. Na nataka nifafanue jambo moja hapa. Juzi Rais wakati anahutubia Bunge alizungumza kwamba kwenye miaka 5 wamejenga shule 1100. Na tunafahamu kwamba shule hizi, madarasa haya yamejengwa kwa nguvu za wananchi, wamejenga wananchi wenyewe. Serikali imesema wamejenga shule 1100. Kwa kasi ya ongezeko la watu nchini kwetu, kila mwaka tunahitaji madarasa mapya ya kuingiza watoto wetu darasa la kwanza, madarasa 24,000 ambayo ni sawasawa na shule za msingi 1700 kila mwaka. Wao wanajivunia kujenga shule 1000 kwa miaka 5, maana yake ni shule 200 kwa kila mwaka, wakati mahitaji ya nchi yetu ni shule 1700 kila mwaka, madarasa 24,000. Wilaya ya Temeke hapa Dar es Salaam peke yake, kila siku wanazaliwa watoto 100 kila siku. Nchi nzima watoto wanaopaswa kuingia darasa la kwanza wanaongezeka watoto milioni 1 kila mwaka. Mwaka 2025 kwa ujumla Tanzania itakuwa na wanafunzi wa darasa la kwanza mpaka la saba, jumla ya wanafunzi milioni 15. Lakini serikali hii inajivunia kujenga shule 200 kila mwaka, tena zimejengwa kwa nguvu za wananchi. Hii hali lazima tuibadilishe tutakapounda serikali kuanzia mwezi Oktoba. Lengo letu ni kuwa na huduma bora na nafuu za afya inayojikita kwenye kuwakinga na kuwatibu wananchi kwa kuwa na zahanati, vituo vya afya na hospitali za kutosha zenye watendaji wenye sifa, vitendea kazi na vifaa tiba vya kutosha. Huduma ya maji safi na salama ikiwa ni kipaumbele chetu ili kupunguza maradhi yatokanayo na matumizi ya maji yasiyo salama ambayo hugharimu nusu ya bajeti ya dawa hapa nchini. Tutajenga mfumo imara wa utoaji haki nchini, yani justice system, kwa kujenga uwezo wa kupambana na rushwa kwa haki na si kwa kukomoa, kuhakikisha watu wote walioonewa katika kipindi cha miaka hii 5 ya serikali ya awamu ya 5 kwa kubambikiwa kesi, kwanza wanaachiwa huru, na wale waliohukumiwa adhabu mbalimbali wakifutiwa rekodi zao za adhabu kwa uhalifu ambao hawakuutenda. Kwa kiasi kikubwa Tanzania hiyo ya ndoto yetu ACT Wazalendo ndiyo mahitaji ya wananchi wengi. Tanzania yenye maisha ya raha na furaha, yaani kazi na bata. Na tuna kila sababu ya kuongoa utawala katili na dhalimu ulioko hapa nchini hivi sasa. Miaka 5 tunayomaliza ni miaka 5 ya ukandamizaji, unyanyasaji, ukatili, chuki na umaskini mkubwa wa wananchi. Ni miaka 5 ambayo wananchi wamekuwa na maisha magumu sana kwa ujumla. Wakulima wameshuhudia kipato chao kikianguka.
Wavuvi wakiharibiwa nyenzo zao za kazi, wafugaji wakiondolewa kwa nguvu maeneo ya malisho ya mifugo yao, wafanyakazi wakinyimwa nyongeza halali na za kisheria za mishahara yao, wafanyabiashara wakilazimika kufunga au kuhamisha biashara zao, waandishi wa habari wakipotea, wakifungwa jela kwa kubambikiwa kesi na vyombo vyao vya habari kufungwa, na wanasiasa wa vyama vya upinzani wakihamishia ofisi zao kwenye korido za mahakama, jela au hospitalini. Hakika ilikuwa ni miaka mitano ya mateso makubwa ambayo yamewajaza wananchi wengi hasira na tafrani muda mwingi. Ni wajibu wetu kurejesha nyuso za furaha kwa wananchi hawa kwa kuunda serikali itakayojenga Tanzania inayopaa na yenye watu wenye raha na furaha. Ni miaka mitano ya mateso makubwa ambayo yamewajaza wananchi wengi hasira na tafrani muda mwingi. Ni wajibu wetu sisi kurejesha nyuso za furaha kwa wananchi hawa, na ni lazima, tunazo sababu zaidi ya 1000 za kuing'oa CCM, na kwa hakika CCM ni lazima ing'oke ili nchi irudi kwenye misingi na Watanzania wawe na furaha. Tulipokuwa tunakusanya maoni kwa ajili ya kuandika ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020, tulikutana na wananchi katika shughuli zao za kila siku. Siku moja tulikwenda kukutana na wauza madafu mtaani. Hawa watu ambao wanatembea na baskeli wakiuza madafu. Walitueleza kuwa kabla ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani, muuza madafu mmoja alikuwa anaweza kutembea mji mzima na kwa siku kuuza madafu ya wastani wa shilingi 80,000, yani madafu 80, kila dafu moja shilingi 1000. Tangu mwaka 2017 muuza madafu huyu akiuza madafu 20, yaani shilingi 20,000, basi siku hiyo ni ya bahati sana. Mnaweza kuona namna ambavyo sera mbovu zinazominya uchumi wa watu wakati zinavyoweza kuathiri wananchi wa hali ya chini kabisa. Nafahamu kwamba serikali ya CCM imebobea kwa ulaghai na uongo. Tunatambua takwimu zao za kubumba zilizotolewa juzi wakati wa kuahirisha bunge. Tunao uchambuzi makini, na wakati wa kampeni za uchaguzi tutauanika hadharani ili wananchi wajiridhishe kwamba CCM haistahili kuongezewa hata siku moja ya kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nihitimishe kwa kuwashukuru tena waheshimiwa wabunge wastaafu na madiwani wastaafu ambao tuna imani miezi michache ijayo watarudi bungeni na madiwani watarudi kwenye mabaraza ya madiwani, na watarudi bungeni kwa heshima chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar zitakazokuwa zinaongozwa na ACT Wazalendo. Ninawakaribisha wanachama wetu wapya na ninawahakikishia ushirikiano mkubwa katika kuhakikisha kuwa tunaleta mabadiliko ya uhakika kwa Watanzania. Watanzania wanataka mabadiliko. Ni wajibu wetu ACT Wazalendo kuwapa mabadiliko hayo. Asanteni sana.
Asante, asante. ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi. Dada yangu Janet Joel Rite, popote ulipo na kuomba uje hapa. Kwa mujibu wa ratiba yetu ni kama tunakwenda ukingoni ukingoni hivi. Sasa dada Janet, fanya vitu vyako kidogo, alafu sasa tuweke utaratibu wa viongozi kutoka hapa. Maana yake tulisema session ambayo inafuata ilikuwa ni ya picha, lakini naona picha zenu zilishapigwa tayari. Kwa hivyo hakuna sababu ya kuduplicate picha nyingine. Sasa dada Janet, fanya vitu vyako alafu tuanze kuomba hapa kwenye mlango huu, tujiandae kwa ajili ya viongozi wetu kuweza kutoka.
Asante sana, asante ndugu Mketo, ndugu viongozi wa chama, tunawashukuru sana kwa nafasi hii ambayo mmepata ya kuzungumza nasi, lakini na taifa kwa ujumla. Leo ni siku ya sherehe kwetu, maana unapopata mgeni nyumbani mwako unakuwa na furaha, au sio jamani? Tutaendelea kucheza mziki hapo nje, tarumbeta zitapigwa hapo nje, lakini naomba nichukue fursa hii kuhakikisha kwanza viongozi wetu wanatoka. Naomba utulivu mlango wa nyuma, naomba utulivu. Naomba utulivu mlango wa nyuma tafadhali. Tunaomba utulivu na mlango huu hapa naomba tupate nafasi vizuri, huku viongozi wetu wakiinuliwa na kwenda kwenye sehemu ya mapumziko. Tafadhali DJ tuwekee ule wimbo wa chama mzuri kabisa na viongozi waweze kunyenyuliwa.
Mabadiliko ndo sasa kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu.
Watu wa protocol tuendelee. Tunaomba nafasi mlangoni hapo tafadhali.
Mabadiliko ndo sasa.
Tafadhali naomba nafasi mlangoni hapo.
Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake.
Mlangoni hapo tafadhali.
Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake.
Makatibu wa majimbo yote ya Dar es Salaam, makatibu wa majimbo yote ya Dar es Salaam wabaki kwenye ukumbi huu. Kuna watu wanajinyonga huko, si kwa sababu gani hata sielewi. Makatibu wote wa majimbo ya mkoa wa Dar es Salaam mbaki kwenye ukumbi huu. Katibu wa mkoa anataka kuonana nanyi.
Nje tarumbeta inaendelea.
Mtanzania mwenzangu, hili lipo ndani ya uwezo wetu.
Tarumbeta inaendelea nje hapo, shangwe zinaendelea.
Muda ni sasa wa kuongoza nchi yetu. Chama imara kwetu na kizazi chetu. Muda ni sasa, tuamue. Takwenda popote, mguu kwa mguu, anga kwa anga, ujumbe ufike, sitofia chochote mie. Kiu yangu ni kuwa sehemu ya mabadiliko katika jamii. Ungana na sisi, mwambie ungane nasi yule.
Kazi tu, kazi na bata. Kazi na bata, mengine yaona kusema na ficha mie. Ona na ficha. Hakuna kazi isiyokuwa na zawadi. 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 Twende Venture kwisa. Mkono mmoja weka juu, cheza ili dude bwana we. Cheza ili dude bwana we. Mkono mmoja shikilia tungi, kazi na bata. Mkono mmoja weka juu, cheza ili dude bwana we. Cheza ili dude bwana. Mkono mmoja weka juu, twende kazi na bata. Twende tena, weka shida chini, mkono mmoja baba weka juu. Mikono juu. Mikono juu. DJ Venture, weka shida chini, mkono mmoja baba weka juu. Mikono juu. Kwisa. Mikono juu. Ambende nyai, weka shida chini, mkono mmoja baba weka juu. Mikono juu. Cheza. Mikono juu. Mimi nasema weka shida chini, mkono